Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Asante sana. Mimi naitwa Miriam Mondosha, nipo kitengo cha sera East African Business Council, na pia na support platform hii ya wanawake, East African Women in Business Platform. Na lengo langu mimi hapa ni kuwajulisha leo kuhusu East African Business Council na pia platform hii. Labda kabla hatujaanza, tupunge tu mkono kama umewahi kuisikia labda EABC au East Africa Women in Business Platform. Kama umewahi kuisikia. Nafikiri tunaona ni watu wachache sana, na ndio lengo letu leo kuja hapa. Ni platform ambayo inatusaidia sisi wote, lakini pia bado haijajulikana, na ndio maana tumeona tuje kuleta huu mkutano leo ili tukutane na wafanyabiashara wanawake wa Arusha, mkoa wa Arusha na mkoa wa Moshi, ili tujenge hii platform itusaidie, iwe ni avenue ya wafanyabiashara wa kina mama kukutana pamoja. Lakini pia leo mimi sitaki kuongea maneno mengi sana. Nafikiri nataka leo tu share experience zetu kama wafanyabiashara. Huu mwaka umekuwa ni mgumu sana toka ulivyoanza. Mambo mengi sana yametokea na sasa biashara zetu zimepata misukosuko. Kwa hiyo leo tulikuwa tunataka pia tu share hizi experience. Walioko kwenye sekta ya utalii tutaomba nao waongee, waseme nini kimetokea, nini kinaendelea sasa hivi na nini tufanye kuendelea mbele ili biashara ziweze kusonga mbele. Kila sekta tutapenda kupata at least a representative kwenye kila sekta. Baada ya hapa wa share experience zao ili wote tusikie na tujue kama kuna vitu ambavyo vili work kwenye biashara ya mmoja viweze kuwa kutumika kwenye biashara za wenzetu pia. Kwa hiyo kiendelea, East Africa Business Council ni taasisi mwamvuli ya wafanyabiashara wote kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Wafanyabiashara wote tunaongelea kampuni kama kampuni inaweza ikajiunga, na pia kama kuna association, chama cha wafanyabiashara, for example wasindikaji chakula wana chama chao, Tanzania labda Chamber of Women wana chama chao, watu wa utalii wana chama chao, wanaweza wakajoin directly kwenye hii kwenye hii East Africa Business Council, au wewe kama kampuni ambayo sasa unafanya biashara cross border trade, unafanya biashara, unapeleka bidhaa zako Kenya, Uganda, unafanya hapa hapa Tanzania, lakini una vision ya kwenda nje ya Tanzania. Ndio hizo kampuni ambazo sisi tunazitarget. Sisi tunawakutanisha wafanyabiashara wote na tunafanya kazi kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yako sawa sawa. Kama una bidhaa yako Tanzania unataka kuipeleka Rwanda, tunataka kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, ule urahisishaji wa kufanya biashara katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hiyo ndio our core objective of having East African Business Council. Pia sisi katika hizi nchi zote za Afrika Mashariki tunafanya kazi na focal points, ambazo hizi ni taasisi ambazo nazo ni za mwamvuli za hiyo nchi. For example, Tanzania, sijui kama mnaijua Tanzania Private Sector Foundation. Ile ilikuwa ambayo marehemu Mengi ndio alikuwa mwenyekiti, ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa hiyo kama kuna issue yoyote ya nchi, kwenye kila nchi tuna deal na hizi taasisi ambazo nazo ni mwamvuli wa kila nchi. Na hiyo hiyo ina apply kwamba Kenya tuna Kenya Private Sector Alliance, hivyo hivyo Uganda kuna Private Sector Foundation of Uganda, and the same goes to hizi nchi zote. Na sasa tukianza kuongelea hii East Africa Women in Business Platform. Hii ni platform ndani ya East African Business Council. Kwamba East Africa Business Council ina represent wafanyabiashara wote, lakini ndani yake tumeona kwamba tuweke hizi platform kwamba wanawake wawe na platform yao, wakutane wenyewe, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo pia sio rahisi kuviongelea mbele za wafanyabiashara wote. Kwa hiyo tukaona kwamba wanawake wapate platform yao, Kuna vijana wapate platform yao, ili hizi zifanye kazi kwamba wanawake wakutane pamoja, waambiane challenges ambazo zipo, na tuhakikishe kwamba pia wanawake wanakuwa streamlined kwenye kila decision ambazo zinafanyika serikalini. Kwa hiyo East African Business Council, sorry, East Africa Women in Business Platform ni forum ambayo inakutanisha wafanyabiashara wanawake katika nchi zote hizi sasa za Afrika Mashariki. Nayo kuna aina mbili za membership katika hii platform. Ya kwanza ni unaweza ukajoin kama association. Kama mna chama chenu mmejiunga, kuna chama ambacho kipo registered na kinajulikana, chenyewe kinaweza kika join directly. Mfano ndio hivyo, kama kuna association of women labda ambao wana process flower, unaweza mkajoin moja kwa moja. Labda kama kuna association ya wanawake walioko kwenye tourism sector, wanaweza wakajoin moja kwa moja. Na pia category ya pili ni wewe kujoin kama wewe professional. Wewe kama mwanamke unaweza ukawa ni lawyer, unaweza ukawa ni mfanyabiashara wa kawaida, unaweza ukawa ni, sio lazima uwe na biashara, lakini wewe kama mwanamke ambaye ni professional au ni mfanyabiashara unaweza ukajoin direct. Kama wewe umeajiriwa pia na unafanya tu kazi ya kawaida, unaweza ukajoin pia, kwa sababu tunataka tu wanawake wote ambao wanajiempower kutafuta kipato wa join. Kwa hiyo East African Business Women in Business Platform ndio hiyo ina vision ya kuhakikisha kwamba wanawake wana participation yao kwenye uchumi inakuwa. Na hiyo ndio the strategic objective.